Tumerudia tena maandamano yale tunaenda kufanya Isiolo si kidogo na si ya kuogopesha, na hakuna vitisho itakuja itustue.
Power. Hawa watu waende ama wasiende? Ruto, ondoa watu, waondoe. Waondoke ama wasiondoke?
Viongozi wa jamii mbalimbali kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kuzungumzia masuala tofauti yanayozidi kuikumba gatuzi hili, wakidai kuwa mambo yanazidi kwenda kombo. Jambo la kwanza ambalo wanalalamikia ni kutotekelezwa kwa amri iliyotolewa na Rais William Ruto.
Unajua amri ya rais ni amri ya rais. Kama rais anatoa amri, hiyo ni kama sheria inataka kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Ile rogue speaker, I mean rogue speaker ambaye alijibandikia tu jina ya ile ya hewa tu bila kuchaguliwa, mpaka leo anatusumbua, hakuchukuliwa hatua. Na yeye ndio yule former clerk wa county assembly ambaye ni Salad Boru alienda kwa government prima, alimtangaza kwamba speaker ni Banticha, na hiyo ilikuwa haramu. Rais alisema hatua ya haraka ichukuliwe. Mpaka leo Salad Boru ambaye ni clerk bandia na yuko kazini, amefukuzwa kazi na county assembly, bado jina yake anatumia ku print government Kenya Gazette kutangaza hiyo mambo. Kwa hivyo ile jambo haijachukuliwa hatua. Kwa nini Salad Boru ako nje mpaka leo? Kwa nini Banticha ambaye anajibandika jina ya speaker ambaye ni haramu? Kwa sababu hakuna mtu namna gani mimi naweza amka tu asubuhi moja kusema mimi ni speaker wa county assembly. Hiyo ningefaa kuchukulia hatua iwezekanavyo. Mpaka wale, mbona hawa wawili ambaye rais alisema hiyo watu wachukuliwe hatua bado wako nje? Ya kushangaza, government printer ni government mouthpiece ya serikali, mdomo wa serikali. Tangazo muhimu yote katika Kenya, hata ile inahusika na tangazo wa rais, lazima ni government printer. Inajulikana mtu anaweka sign na ni kitu rasmi. Namna gani government printer anaenda kumprint kitu yoyote ambaye serikali hapana jua? Ni ajabu sana. Na rais anasema hiyo government printer achukuliwe hatua iwezekanavyo. Mpaka leo bado wako ofisini. Ni jambo la kushangaza. Namna gani tangazo la rais inapuuzwa? Rais lazima ajiangalie kwamba directive yake kuna wale ambayo wafuate wajue directive ya rais inakuwa implemented. Hiyo watu wamezembea kazi. Wale wanachunguza hiyo taarifa ya rais itekelezwe wamezembea kazi. Rais angalie chini yake, mambo yake imelala. Kwa hivyo sisi watu wa Isiolo, usiku na mchana, hata mkijua sisi ni wapenda rais. Rais wetu tumesema ni two term. Tumesema nini?
Two term.
Tumesema ni two term.
Aidha, viongozi hao wamelalamikia kujikokota kwa kesi ambazo zinahusiana na kaunti ya Isiolo, wakidai mwingilio kutoka baadhi ya viongozi na maafisa wa idara ya mahakama, jambo wanalotaka Jaji Mkuu Martha Koome kuingilia kati.
Mimi nitazungumzia kuhusu judiciary. Tunajua judiciary is an independent body ambayo inapaswa kutupatia justice. Na mimi nazungumza nikimlenga Mheshimiwa Justice Martha Koome. Namkumbusha tu ya kwamba justice delayed is justice denied. Kuna kesi nyingi sana za Isiolo zikihusisha sana sana uongozi wa Isiolo County Executive na Isiolo Assembly ambazo ziko pending, na zingine zinawekwa siku za mbali, zingine zinageuzwa matarehe kwa mlango wa nyuma ambaye ni kinyume ya sheria. Tunaona pia judges wengine ambao wako na conflict of interest ambao tunawaona kwa harusi na mikutano ya kijamii wanapiga picha na washukiwa kwa picha za mitandao ya kijamii na wanatuma hewani. Tunalaani hicho kitendo ambacho judges, gone are the days that wale judges tulikuwa tunaheshimu sana ambao walikuwa na hadhi ya kazi. So tunaona utepetevu wa hali ya juu Kwa hawa judges ambao wanapiga picha kwa maharusi na washukiwa kama gavana wa Isiolo. Tunaona pia issuance ya court orders ambazo watu wakitaka Isiolo kufanya uhalifu wanaenda kuchukua orders za kuzuia wasikamatwe. Hili ni jambo la kustua na ni jambo tunataka kueleza judiciary na Law Society of Kenya wasaidie wana Isiolo.
Kama Waislamu tutakuja kulaani yeye siku moja. Jamii ya Isiolo Waislamu yote tutafunga Ramadhan siku moja na tutalaani yeye, tutalaani Swama siku moja, tutahakikisha tutafunga juu yake kama hatatoa mkono wake kutoka Isiolo.
Siku moja yeye somu ya siku moja.
Tutaongelea juu ya Jaji Warsame. Warsame nafikiri ni jina ya Muislamu na Warsame pia ni Muislamu. Warsame kila kitendo ya Isiolo County, pepa moja ikionekana ya wizi, yeye ndio mtu ya kwanza kutetea yule mwizi ambaye anaiba Isiolo, na hatujui. Ndio sasa tunataka kujua kutoka kwake saa hii ako na interest gani katika Isiolo, na yeye sio mtu ambaye amepiga kura Isiolo, kura yake sio ya Isiolo, gavana yake sio Guyo. Bona anatusumbua watu ya Isiolo ambayo tunawapigia Guyo kura. Ya pili, Muislamu kitu naitwa corruption ni haramu kwake, na yeye ni Muislamu, anakula pesa ya Isiolo na njia ambayo haifai, naye sio mpigaji, na tunalaumu yeye. Guyo ikiguswa tu hivi, mimi ni mulango wa Guyo, kama yeye hajajua ajue kutoka saa hii.
Mwarosia Martha Koome, Chief Justice, kwanza uri mwega kankwenda gukwira mwarosia ntura iji yetu ya Isiolo twina thina. Womba kwithira utije kiri mantu ya kwenderea guntu guku, lakini nyokomba gutwita tukwira turi antu bake ino tukwire Isiolo guku tukuria thina. Isiolo guku antu neka bakuragwa. Isiolo guku neka ofisi kwithirwa ofisi guku MCAs batikumba ukara ofisi na ciao. Isiolo guku muthenya antu neka botunywa ibeti. Isiolo guku antu neka bakurwo inya na maiga. Isiolo guku turitembea tutegete nuri nyuma yetu. Katukuromba mwarocia munene nontu windene thirikari wigue kiriro gia antu gia Isiolo na aria aronya kwena atononya ko bari. Guku twina Samburu atononya kwe, twina Borona atononya kwe, twina Somalia atononya kwe, twina Turukana atononya kwe na aronya kwe. Katukuromba utwigĩrwo kiao nontu ritino kiu oja uria Esther ombere utethia ana ba Israeli egitera Mordekai. Katukuromba ntuku enarua umbe guturikana na wije guntu guku wengwa na maguru wije wone thina cietu ni ciiku. Mwarocia twina thina ni nkuigua ukuigua na kwethira utiraigua imbije kwenu nkeja kweresa njenu bwega wereco ni atoronya kwe.
Vijana ambayo kwamba tunasimama na hii serikali, lakini hii serikali inasimama na wakora, waizi, watu ambao kwamba DCI inafaa kuwaweka ndani, wanapiga picha pamoja. Je, hii serikali inasimama na ukweli ama wakora? Ya mwisho, Aden Duale, Jaji Warsame na Mohamed Amin, hamukunywi pombe, hamukuli nguruwe, lakini mali ya mayatima mnakubali ibiwe. Nyinyi ni Waislamu aina gani? Jaji Warsame, Aden Duale na Direct DCI Amin, wakati Waislamu na wasiokuwa Wakristo Isiolo wanaumia, nyinyi mnakula mali yetu Nairobi. Mkiambiwa mshike waizi mnawa protect. Sisi kama vijana wa Isiolo tunawakashifu na tunawaambia nyinyi nyote must go.
Wakati huo huo, amekashifu kile wanachodai kuwa ni mwingilio wa baadhi ya viongozi wanaohudumu katika serikali kuu.
Mimi nitaongelea tu mambo machache kuhusu Mr. Duale na Mr. Amin. Mr. Duale, kwanza Duale ni jina ya Kiislamu, wewe ni Muislamu.
Uliteuliwa kuwa waziri katika Wizara ya Afya na ukachukua kitabu ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Quran, ukashika juu na ukaapa ya kwamba utayatekeleza sheria yote ya nchi kwa kikamilifu. Lakini kulingana na sisi watu wa Isiolo tunaona ya kwamba katika hiyo kiapo yako umevunja. Umevunja namna gani? Umevunja ya kwamba gavana wetu ambaye ni Abdi Ibrahim Guyo, ambaye pia aliapa kutuwakilisha katika ofisi ya gavana akiwa ameapa na kitabu ya Quran. Nyote wawili mliapa na kitabu ya Quran na mnajua maana ya Quran ni nini, na mlipoapa pia hamukutekeleza yale mliapa juu ya Quran. Na hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza kesho siku ya akhara, kwa nini mumedhulumu watu wa Isiolo, wanyonge wa Isiolo, maskini wa Isiolo, yatima wa Isiolo wameumia na nyinyi.
Samuel Ruto, tunakuuliza, kwani Kayole ako juu ya sheria? Na kama si yeye alitenda, alijuaje ODPP itatoa kushikwa kwake tarehe 5 ndio haendee court ejection on 27 last month? Alijuaje ndio atangulie kuendea court injection kama hakuwa amejua ametenda? Issue hii ni criminal na criminal ichukuliwe jinsi ilivyo, mtoto wetu apate haki yake. Hakuna gavana mzima vile anaweza pora kijana mdogo, alafu leo mkuja kutuambia eti iweze kusimamishwa kushikwa kwake, kwani yeye ndio nani? Lakini ako sure hatashikwa kwa sababu EACC ni within Isiolo, haina makao, imepewa makao na gavana huyu na kilaka huyu Mbonoka ambao wanaangamisha Isiolo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.